Naomba tuwakaribishe Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wapate kutuambia mazuri yote yaliyopo SUA. Wangapi wanatamani kwenda kusoma SUA? Nataka kuwajua wale tu ambao bado hawajasikia kuhusu SUA lakini wanashauku kwenda kusoma SUA. Okay. Wangapi wanatamani sasa kusikia ili waamue waende kusoma SUA? Nyosha mkono juu. Wow, okay. Basi tutulie sasa kwa sababu wengi tunatamani kusikia. Naomba nikaribishe sasa wawakilishi kutokea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Karibu sana.
Asante. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Mimi naitwa Susan Magobeko, kama ambavyo tumetambulishwa, natoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Labda kabla sijaongea chochote, niwakaribishe kwanza wenzangu waweze kujitambulisha, na baada ya hapo sasa tutazungumza kwa pamoja. Karibuni.
Hello. Piga kitabu kimkakati. Asante sana. Kwa jina naitwa Grace Kihombo, mimi ni afisa udahili SUA.
Oh, piga kitabu. Jina langu naitwa Mawesa, ni afisa udahili SUA. Nawakaribisha.
Asanteni. Baada ya utambulisho, labda nizungumze sasa machache. Piga kitabu kimkakati. Asanteni. Kama ambavyo mmekwisha kutufahamu sasa, tumetoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hapa Morogoro. Lakini sasa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo sio kwamba tuko tu hapa Morogoro, lakini tuna kampasi nyingine. Tuna kampasi kuu ambayo inaitwa Edward Moringe ambayo iko hapa Morogoro, ambayo ndio kampasi kuu. Lakini pia tuna kampasi ya Solomon Mahlangu ambayo iko pale Mazimbu, wengi wenu mnaweza mkawa mnaifahamu japo hata kwa kupita. Lakini pia tuna kampasi ya Mizengo Pinda iko kule mkoani Katavi, na hizo ni kampasi ambazo zina wanafunzi. Lakini tunazo kampasi zetu nyingine ambazo ni kampasi za mafunzo. Tuna kampasi yetu kule Mazumbai Tanga, tuna kampasi yetu Olmotonyi Arusha, na pia tuna kampasi yetu Ifinga. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha sana kuja kusoma SUA. Jamani, mipango inawekwa sasa, si ndio? Mipango ya baadaye tunaiweka sasa. Kwa wewe ambaye uko form 3, kwa wewe ambaye uko form 4, kwa wewe ambaye uko form 5, mipango sasa tunaiweka sasa kwa ajili ya baadaye. SUA ni chuo pekee cha kilimo na sio tu nchini Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo SUA ni chuo pekee ambacho tunajivunia na sio tu kwa umahiri wa ufundishaji, lakini pia kwa wahitimu. SUA ni chuo pekee ambacho kinatoa wahitimu bora kabisa wanaoajirika na wale ambao wanakwenda kujiajiri wenyewe na kutengeneza fursa kwa wengine. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kuweka sasa malengo na mipango ya kuja kusoma chuo pekee cha kilimo SUA. Lakini pia kwa nini tuko hapa? Tumekuja hapa ili pia kuweza kuwahabarisha, na ndio maana waandaaji wa hili kongamano wameona pia ni vizuri na sisi tuweze kushiriki ili tuweze kuwahabarisha sasa mambo mazuri na zile program zetu ambazo tunazifundisha pale katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tuna program za kilimo, tuna program za udaktari wa mifugo, tuna program za uhandisi, tuna program pia za maendeleo ya jamii, lakini pia tuna program za misitu, wanyamapori pamoja na utalii. Wenzangu hapa watakuja kuzungumzia zaidi hizi program zetu. Jamani, tunaendelea kuwakaribisha sana kuja kusoma katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Narudia tena, tupange na kuweka malengo sasa kwa ajili ya baadaye. Tunawakaribisha sana mje mjiunge na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili kupata elimu bora na kujiandaa vyema kabisa kwa maisha yajayo. Asanteni, ngoja niwakaribishe wenzangu waje wazungumzie zile programu ambazo tunazifundisha pale SUA. Asanteni kwa kunisikiliza.
Piga kitabu. Okay, kimkakati. Asante sana. Kama alivyokwisha kutangulia kutoa utangulizi kuhusu SUA, Jamani, nadhani mmesikia, na mimi hapa naenda kutoa ufafanuzi wa zile program ambazo tunazitoa. Kabla ya kutoa ufafanuzi, naomba niwaambie kuwa SUA tunatoa program kwa ngazi ya degree, tunatoa program kwa ngazi ya diploma. Kwa ngazi ya degree tuna ndaki tofauti. Kwa mfano tuna ndaki ya kilimo au kwa Kiingereza tunaita College of Agriculture. Ukifika pale tuna program nyingi sana ambazo zinahusiana na kilimo. Nadhani wote mnajua kilimo kinachangia asilimia ngapi ya uchumi wa taifa jamani?
75, zaidi ya 75 kilimo kinachangia uchumi wa taifa. Kwa hiyo sisi pale tunatoa wataalamu wa kilimo. Tuna bachelor inaitwa Bachelor of Science in Agriculture, tunaitoa SUA. Ili uweze kusoma ile Bachelor of Science in Agriculture unatakiwa ufaulu masomo ya combination za sayansi. Nadhani mnajua combination za science, mnazijua eh? Mojawapo CBG, PCB, yeah. Na kusudi uweze kuqualify kuwa mwanafunzi wa SUA lazima kwenye ule mchepuo wako upate angalau minimum of D 2 kwenye masomo husika. Kwa hiyo kila program zinakuwa zina specific requirement au sifa husika. Na sasa hivi SUA jamani, dirisha liko on. Kama una ndugu yako, kama una mtu yeyote ameshahitimu form 6 amefaulu vizuri, dirisha la maombi liko on, limefunguliwa tarehe 15 na litafungwa tarehe 10 mwezi wa 8. Limefunguliwa tarehe 15 mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 10 mwezi wa 8. Kwa hiyo jamani, tunaomba pelekeni taarifa kama alivyosema, SUA ni chuo ambacho kinaongoza kwa Tanzania kwa mambo ya kilimo, lakini hata kwa Afrika tuko nafasi ya pili, sio kilimo tu, lakini hata katika utafiti. Kwa hiyo ukija SUA utapata kozi za kilimo. Kuna BSc Agriculture, nimesema ni mambo ya kilimo, lakini utapata BSc au Bachelor of Science in Animal Science and Production, utapata pale ukitaka kuwa mtaalamu wa mifugo. Lakini pia tunatoa Bachelor ya Aquaculture, ukitaka kuwa mtaalamu wa viumbe maji, samaki na viumbe vingine vya maji, unakuja SUA. Lakini tunatoa Bachelor ya Science in Horticulture, kilimo cha mboga mboga na matunda. Ukitaka kuwa mtaalamu wa mboga mboga na matunda, karibu SUA. Lakini pia SUA tunatoa mambo ya family and consumer studies. Hata ukitaka kuwa designer jamani, karibu SUA. Tuna kozi ambazo zinafundisha mambo ya designing, family and consumer studies. Tupo pamoja. Lakini tukitoka kwenye kilimo pia SUA pia tunatoa kozi za misitu. Tuna ndaki ya misitu au College of Forest pale SUA, na ukifika pale tuna program inaitwa Forestry, ukitaka kuwa mtaalamu wa mifugo. Lakini tuna program inaitwa Wildlife Management, ukitaka kuwa mtaalamu wa utunzaji wa vile viungo vinavyopatikana wapi misituni, kama afisa wanyamapori. SUA pia tuna hizo program. Lakini pia tuna program ya uongezaji thamani katika mazao yanayotokana na miti, inaitwa Wood Technology and Value Addition. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtaalamu mzuri wa kuongeza thamani kwenye mazao yanayotokana na nini? Na miti. Kwa mfano tunaona sasa hivi kuna bidhaa nyingi. Ukitaka kuongeza thamani kwenye kiti, meza, vitanda na vingine. Lakini pia SUA tunatoa kozi za utalii, Bachelor of Tourism Management. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo sifa nimesema angalau uwe na D2 katika masomo gani? Katika kozi zote tunazosema Bachelor of Science tunasema uwe na D katika masomo ya sayansi, lakini zile ambazo kwa mfano tourism tunasema uwe na D2 katika masomo yote. Hata mtu ambaye yuko HKL, HGK anaruhusiwa kuja SUA. Lakini pia SUA tunatoa kozi za udaktari wa mifugo jamani. SUA ukitaka kuwa bingwa wa daktari wa mifugo tunatoa hizo program. Na kwa taarifa, SUA ndo tuna hospitali ya rufaa ya mifugo ya taifa. Kwa hiyo mifugo nayo jamani inatakiwa iwe na afya njema. Kwa hiyo mifugo yote ambayo inakuwa na afya inatetea pale afya yao inakuwa iko kidogo sio nzuri, SUA tuna hospitali ya rufaa ambayo hiyo ni ya taifa kwa ajili ya wanyama. Kwa Kwa hiyo kama ukitaka kuja kusoma SUA ukapata hiyo kozi ya daktari wa wanyama, kuna kozi inaitwa veterinary medicine. Ukimaliza pale unakuwa pure daktari. Na hiyo kozi ni ya muda wa miaka 5. Ukitoka pale, kama ulikuwa unaitwa Juma, utaitwa Dr. Juma. Kama ulikuwa unaitwa Asha, utaitwa Dr. Asha. Tuko sawa jamani? Lakini pia SUA tunatoa programu za utaalamu wa maabara, Laboratory Sciences, Biotechnology and Laboratory Sciences, SUA tunaitoa. Ukitaka kuwa mtaalamu wa maabara na ukimaliza hiyo programu unaweza kufanya kazi katika maabara zote za hospitali, za hospitali za wanyama, kwenye viwanda na hospitali mbalimbali. Lakini pia SUA tunatoa programu za uhandisi. Tuna mainjinia jamani. Tuna agricultural engineering. Ukitaka kuwa mhandisi wa kilimo, agricultural engineering SUA tunatoa. Ili uweze kupata zile kozi za uhandisi unatakiwa angalau uwe umefaulu somo la hesabu, advanced mathematics. Kuna watu wako PCM, EGM, PGM, kuna watu wako hapa? Kama hauko hapa maanake una ndugu yako mwingine yuko huko. Jamani, SUA tunatoa wahandisi wa kilimo, agricultural engineering, lakini pia SUA tunatoa wahandisi wa umwagiliaji, Bachelor of Science in Irrigation Engineering and Water Resources. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kama nilivyosema, dirisha liko on jamani. Una ndugu au wewe ambaye uko form 5 au uko form 6 unatarajia kuhitimu, SUA is the best place for you. Asanteni.
Kitabu nataka niwafungue kidogo, najua hapa mko wengi mpaka form 6, wale wa level za chini mpaka form 4 hivi. Najua form 5, form 6 tayari mna malengo yenu, si ndio? Yaani unatakiwa sasa hivi uwe una malengo, unajua unachotaka. Maana ya kuja hapa sio tu hiyo ya kupoteza muda. Hakikisha unaondoka na kitu ambacho kitakusaidia hapo baadaye. Kwa pamoja, pia fursa hii ya uwepo wa watu wa SUA kupata taarifa unazozihitaji hapo baadaye. Au uwe form 4 au uwe form 5 au form 6. Tumia hii fursa wa uwepo wetu hapa kupata taarifa ambazo zitakusaidia baadaye. SUA ni kwa Watanzania. SUA, Chuo cha Sokoine cha Kilimo, ni kwa ajili yenu vijana, taifa la baadaye. Asanteni.
Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tunaendelea kuwakaribisha SUA na pia mtufikishie ujumbe kwa wenzenu. Lakini mbali na kwamba tumewakaribisha kuja kujifunza, tumalize kwa kusema pia tunawakaribisha kuja kufanya ziara, kutembelea maeneo yetu mbalimbali ya mafunzo kwa vitendo. Mmesikia hapa tuna shahada za ufugaji. Kwa hiyo tuna maeneo yetu ya mafunzo, tunawakaribisha pia kuja kutembelea. Tufikishieni ujumbe na salamu pia kwa wazazi, majirani na wengine pia. Mje mtembelee kuona maeneo yetu ya mafunzo kwa vitendo ili muweze kushawishika zaidi kuja kusoma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, chuo pekee kabisa cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Tunawakaribisha sana SUA. Asanteni. Ukiwa na swali lako baadaye tutakuwa pale nyuma kwenye ile tenti pale, basi tutakusaidia wewe. Tutakusaidia, na pia kama una swali kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako, mwanafamilia, tutakuwa pale nyuma, tutakujibu na kukupa ufafanuzi pengine juu ya shahada ambayo unatamani kuja kuisoma na kwa sasa unasoma nini, basi tutakupa ushauri mzuri kabisa ili kuendelea kuweka malengo yako ya baadaye. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, chuo pekee kabisa, sio nchini tu Tanzania na Afrika Mashariki. Asante.
Halo. Halo. Tumeelewa, tumeelewa. Naomba GM Golden Star popote pale ulipo kama unanisikia. GM Golden Star, karibu sana. Karibu hapa mbele kwa heshima. Mimi nimetaka nimuite huyu mtu, ni mtu muhimu sana na ni mtu mkubwa sana. Na huyu ni moja kati ya Nufaiko kubwa sana kwa vijana, lakini ni product ya SUA. Product ya SUA. Kwa sababu SUA ina maelfu ya wanafunzi, kwa hiyo kuna namna wanaweza hata wasimkumbuke, lakini naomba niwakumbushe, huyu ni product ya SUA. Anatokea Golden Star Consultant na watakuja hapa kutufundisha mambo mazuri mazuri. Wana kampuni yao nzuri sana ambayo wanapeleka vijana nje kwenda kufanya kazi, wanawasaidia pia vijana kupata scholarship mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mnachokizalisha SUA ni genuine. Naomba kwa dakika moja tu uongelee SUA kidogo tu, kwa namna ambavyo wewe ilivyokusaidia kwenda Israel, kwa namna ambavyo ilivyokusaidia kwenda Marekani, kwa namna ambavyo ilivyokurudisha Morogoro, Tanzania, na kuanzisha sasa kitu ambacho utawasaidia wengine kwenda. Karibu sana. Kidogo, najua baadaye utaongea, lakini walau kidogo.
Umanizi. Lakini itoshe kusema kama madam alivyosema, SUA ni chuo kikuu pekee. SUA ni chuo kikuu pekee cha kilimo. Kwa wanafunzi ambao wanapenda kujifunza kilimo na ufugaji na uhandisi, karibieni SUA. Sisi ni product ya SUA na course mimi nimepita pale. Hata hizo fursa za kwenda nje, kwenda kufanya internship au kufanya kazi ni ukisoma SUA. Basi mtu akipita SUA atakwenda. Mimi nimekwenda huko aliposema mkurugenzi, ni kwa sababu nilipita SUA. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu baadaye tutakuwa na kipindi cha kuongea, tutaongea zaidi, lakini nashukuru sana watu wa SUA na tunajivunia kuwa na chuo kikuu cha Sokoine hapa Morogoro. Kwa wanafunzi ambao mnatamani kusoma na kwenda nje, karibuni SUA. Niishie hapo kwa sasa.
Makofi kwake. Asante sana GM, Mungu akubariki kwa namna ambavyo ulivyobarikiwa. Asante sana. Jamani, tumeisikia SUA. Tumeisikia SUA. Na sasa hivi nimeambiwa SUA ina mpaka social science. Yaani zamani ilikuwa ni chuo kikuu cha mambo ya science na kilimo na uhandisi. Lakini sasa hivi nimesikia mnakwenda kuanzisha mpaka hadi sheria. Imo ndani ya SUA. Na nimesikia pia muda si mrefu mnakwenda kuanzisha pia BAF, mambo ya finance. Wewe unataka uende wapi? Nikuulize sasa, wewe unataka uende wapi? Ngoja kwanza. Unataka uende ukasome wapi? Uhandisi upo SUA, social science ipo SUA, kilimo ipo SUA, finance ipo SUA. Ngoja, afu ngoja nikwambie kitu. Kuna kozi ambazo huwezi pata chuo chochote Tanzania na Afrika Mashariki, kama sio Afrika nzima. Nawaambeni, nawapeni task leo. Katafuteni kozi inaitwa biotechnology. Inapatikana wapi na wapi na wapi. Hii ni special assignment. Katafuteni biotechnology, utagundua ni SUA peke yake. Lakini niongezee pia kwa kile ninachokifahamu kuhusu SUA. SUA ni chuo kikuu cha pili Afrika kwa ubora. Ngoja, ngoja, hayo makofi sio makofi kwa ajili ya SUA. Nataka usikie vizuri. SUA ni chuo kikuu cha pili kwa ubora Afrika, sio Tanzania, ni Afrika. Kama umenielewa sana upige makofi. Sasa kama ni cha pili kwa ubora Afrika, kwa Tanzania kitakuwa cha ngapi? Sasa nyamaza. Yule ambaye hajaelewa abaki hivyo hivyo. Ambaye hajaelewa abaki hivyo hivyo. Kwa sababu kama ni cha pili Afrika, Tanzania hata ya kwanza bado. Kwa sababu hata ya kwanza bado ni ndogo. Yaani cha pili Afrika. Tumeelewana? Tumeelewana? Mungu awabariki sana kwa kuipenda SUA na kuichagua SUA, na waombeeni mwende mkasome SUA ili na ninyi msaidiwe na SUA kwenda Israeli kufanya kazi, kwenda Marekani, kwenda Denmark, kwenda na kwingineko kote. Asanteni sana SUA, Mungu awabariki sana.